Nimejaribu kutembea lakini hapa nilipofika nafikiri ni sehemu sahihi kabisa ya kukujuza yale ambayo nayaona kwa macho yangu. Na kwa kuwa macho ya nyama hayanidanganyi, basi hata macho ya kiroho yanaweza kaungana kwa pamoja nasi katika eneo hili. Hapa ni Msimbazi Center, katika nyumba mojawapo ya ndugu wadogo wa Francisco wa Kapuchini, wenyewe wanapenda kupaita San Damiano, na si kitu kingine zaidi. Mnaniona pembeni niko na ya Padre Pio akiwa anajaribu kuungamisha. Nafikiri wale ambao wanafahamu karama ya Padre Pio wanaweza wakanajua mengi zaidi, lakini sitaki kukuambia mengi, lakini leo nitakujuza mengi pale ambapo nitaongea na wamisionari wa kwanza kabisa kufika hapa Tanzania. Utawaona na kujionea mengi zaidi, lakini tu sio hilo, utajionea na kujijulia mazingira mengi ambao hapa siku ya leo mimi najihisi kama nipo hivi Vatican ndogo tu kidogo, kama si mbinguni. Sina mengi sana, mimi ni Daniel Anton Lingwentu, na nikikwambia siku ya leo nahitaji kujua na kupata busara nyingi sana, kama Mithali 20:29 inavyosema, furaha ya vijana ni nguvu zao na uzuri wa mzee ni kichwa chenye mvi. Naam, mpenzi mtizamaji, hii ni Jugo Media, na siku ya leo basi tukiwa katika mazingira haya mazuri kabisa ya San Damiano, ambapo hapa ndipo ni kitovu kimojawapo cha ndugu wadogo wa Francisco wa Kapuchini. Lakini habari njema ambayo ninayo hivi sasa na natamani kujua machache ni kuhusiana na jubilei ya miaka 100 ya shirika hili la ndugu wadogo wa Francisco wa Kapuchini tangu waanze utume huu katika kanisa la Tanzania. Jina langu ni Daniel Lingwentu, na siku ya leo basi nitakuwa na mahojiano na watu kadha wa kadha, lakini hivi sasa nipo naye ndugu yangu ndugu Wolfram. Yeye ni ndugu wa shirika la ndugu wadogo wa Francisco wa Kapuchini. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu,
Milele amina.
amani na salama.
Amani na salama.
Ndio. Basi nikukaribishe katika kipindi chetu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu, tunakushukuru kwa siku ya leo, tunakuomba utuongoze kwa Roho wako Mtakatifu. Basi haya yote tunayoyazungumza nawe yawe mwanga na chakula bora cha kiroho kwa wote watakaotazama. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Ndugu, watazamaji wetu wangependa kufahamu machache kutoka kwako. Kwanza wanatamani kujua pengine ulizaliwa mwaka gani, lakini pia katika historia yako ya maisha kitu gani ambacho kilikuvutia na kujiunga na shirika la Wakapuchini?
Aha. Mimi nimezaliwa mwaka 1928
Ndio.
na nimeishi katika nchi ya Uswisi na nyumbani sisi ni wakulima na wafugaji wa ng'ombe na hasa kabisa kilimo cha mazao kama ngano na viazi na mambo kama kawaida kwetu.
Ndio.
Na niseme nini yo, nimekwenda pale shule ya msingi pale kama kawaida, lakini tumekaa nje kidogo ya kijiji ya nilipokaa. Kijiji kile kiliitwa Mayenberg wakati ule, na kwenda shuleni ilikuwa natembea nusu saa, maana yake kila siku nimetembea saa 2 kwa mguu, sio na basi.
Kwenda na kurudi. Ndio.
Asubuhi kwenda shuleni nusu saa, saa 5 kurudi kula, saa 7 kwenda shuleni, saa 10 kurudi nyumbani. Basi hii imenipa afya ya kutembea na
Na kuwa imara zaidi.
Baadaye nimeenda katika shule ya Wakapuchini katika mji wa Stans. Ilikuwa secondary school pale. Unamaliza na baada ya miaka 7 masomo. Alafu mimi toka mwanzo, toka utoto, sijui Mungu amenipa wazo hili ya kuwa padri. Na nimependa hii toka utoto wangu, lakini sijofikiri kama naingia shirika la Wakapuchini. Lakini nilipomaliza hayo masomo, nimeona inafaa nijiunge na shirika, na shirika ni hilo hilo la Wakapuchini ambaye nilijua toka masomo yangu.
Ndio.
Wengine wa Benediktini na White Fathers na mambo watu wengine hatufahamu sawa sawa, tunawaona, lakini mimi nilikuwa nimezoea pale, basi nimeingia shirika hili basi. Na pia mwanzoni sikufikiri kama nitakwenda nchi za nje kama misionari, lakini ili wakati ule walitafuta wamisionari Tanzania, maana yake katika misioni hii provinsi ilichukua mwaka 21 baada ya vita kuu ya kwanza.
Ya kwanza ya dunia, ndio.
Wametafuta wamisionari, na toka wakati ule mpaka leo wamefika zaidi ya 200 kuwa wamisionari kule.
Ndio.
Alafu mimi nasema hata mimi napenda, basi hamna maneno mengi, naenda. Nimekubaliwa, wamesema afya yake inamtosha, basi tunakwenda. Lakini sikupata matayarisho makubwa tu, nilipata tu matayarisho kidogo ya lugha.
Ndio.
Nimeenda katika nchi ya Ireland kwa kujifunza Kiingereza, na basi baadaye nimefika na nimeanza katika sehemu mbalimbali wa Tanzania. Nimepitia Sali, nimepitia Mpanga, Taveta, alafu nilikuwa toka mwaka 63, no, sio 63, 59 nilikuwa paroko wa Luombero, Mahenge, jimbo la Mahenge.
Ndio.
Baadaye nilikuwa Mtimbira kwa muda fulani, alafu nimepata lifu ya kwanza baada ya miaka 8 na kuweza kusalimu nyumbani. Alafu nimeendelea tena. Niliporudi nilikuwa paroko wa Kwiro wa miaka 5, na hivyo mambo yanakwenda tu, miaka inaenda haraka haraka. Tumefanya shughuli na kujifunza mengi katika kazi yetu, kwa sababu ilikuwa lugha geni na nini. Lugha hii ya Kiswahili nilijifunza Tanzania, sio kabla,
Ndio.
na zaidi nimesaidiwa na ndugu wenzangu wananisaidia, na njia nzuri sana ya kujifunza mengi ilikuwa kusoma Injili, kwa sababu nikisoma Injili najua, kwa mfano wa Mwana mpotevu, wanaita mwana mpotevu.
Ndio. Ndio, mwana mpotevu.
Najua hadithi, najua kila kitu. Sasa nasoma Kiswahili, nasema oh, kumbe kuna maneno najifunza na hii baadaye naingia.
Ndio.
Alafu ilikuwa na vitabu vya masomo ya lugha, basi najifunza. Na askofu ameniambia utajifunza Kiswahili wanachozungumza watu, sio kile wanachotunga waandishi wa habari ndani ya magazeti.
Kuna tofauti hapo.
Kuna maneno huelewi, wanaandika maneno huelewi.
Ndio. Na ilikuwa ni mwaka gani ambapo unaingia rasmi Tanzania?
Rasmi nimefika 57.
Ndio. Na
Ndio kabla ya hayo yote niliyosema.
aha. Na ulipofika 57 ndo ukafikia jimbo Katoliki la Mahenge. Lakini baada ya mapumziko uliporudi tena Tanzania
Na Mahenge daima Mahenge na
uliendelea tena Mahenge.
jimbo kuu la Dar es Salaam.
Ndio.
Ilikuwa Mahenge ni sehemu
Oh.
ya jimbo kuu la Dar es Salaam, haikuwa jimbo Mahenge.
Kipindi hicho ilikuwa ni sehemu tu inaitwa Mahenge, lakini ndani ya jimbo kuu la Dar es Salaam.
Ndio, ndio.
Na tumeona vizuri safari yako ilivyokwenda, na pengine ungeweza kutuambia kidogo wakati katika hali ya utume na unafanya utume ndani ya Tanzania, pengine ni changamoto ipi ambapo wewe uliona inakutatiza katika utume wako? Yani pengine kuna magumu ambayo uliyaona katika utume ambao ulikuwa nao.
Aha, hiyo magumu sana. Kuna matatizo ya mwanzoni hasa, kuna matatizo ya lugha kuelewana vizuri.
Ndio.
Unaweza kuanza kuzungumza, lakini katika mahubiri na nini huwezi kuingia ndani inavyotakiwa.
Ndio.
Inakuwa tatizo hili, lakini pole pole kwa ushirikiano na kuzungumza na watu. Kazi kubwa ilikuwa vile vile kutoa mafundisho ya dini katika shule na nini, na unajifunza pole pole na naingia. Shida kubwa ilikuwa lugha mwanzoni, lakini hata walimu wamenisaidia.
Ndio.
Kama nimeanza kutengeneza mafundisho yangu ya kwanza, nimewapa walimu, wanapitisha, wanaangalia, wanasahihisha. Na hivi basi pole pole mambo yanakuja, lakini siwezi kusema leo najua yote. Kuzungumza ni vizuri, ni kuwa tayari kufanya makosa.
Ndio.
Hapo unazungumza vizuri.
Na
Kama unaogopa ogopa tu, huwezi kujifunza. Na vile vile kusema magumu sana. Afya kwa mfano mwanzoni malaria na mambo hayo napata vizuri vile vile mara nyingi tu, lakini sasa hivi nimefikia mahali sipati homa. Kama ni malaria sipati homa, na sili dawa yoyote ya malaria, nimesha kuwa nimezoea.
Ndio. Umezoea mazingira sasa.
Na ilikuwa nzuri kuona familia zinavyokuwa, watoto, na naweza kuwaongoza nao wanakuongoza wewe, kwa sababu desturi na mila na desturi kuelewa ni vigumu, na kuna magumu vile vile katika waamini kwamba wanataka kushika mambo ya zamani, Hataki kubadilisha mambo ambayo yamepitwa na wakati kwa sababu ya mila zao na desturi.
Ndio.
Basi hii imeleta pengine mafarakano kidogo, kusema kama hutaki namna hii basi haina maana. Lakini siwezi kusema kama hii ilikuwa kizuizi kikubwa, kwa sababu kuna desturi nyingi ambazo ilikuwa mageni kwangu, lakini mazuri tu, basi naendelea.
Na katika swala hilo la imani, hasa tukiangalia mazingira ya sehemu kama Mahenge ambako ni sehemu ambapo yapo makabila mbalimbali yakiwemo Wapogoro, Wandamba, lakini pia na baadhi ya Waruguru, nafikiri wanaweza kawa wapo maeneo yale. Changamoto hiyo ya swala la imani kwenu nyinyi iliweza kutatuliwa kwa namna gani? Solution yake ilikuwa vipi? Manake ni jambo geni kwao kupokea Injili, huku wengine wakiwa tayari wana imani zao ambazo kiukweli ni swala gumu kuchukua na kuwapa imani ambayo pengine sisi tunaamini kwa Kristo. Ilikuwaje katika hali kama hiyo kwa upande wako kipindi hicho?
Hiyo ni kusema watu walikuwa na imani kubwa sana kwa ajili ya kwa maisha yao na desturi zao. Wametegemea Mungu hata kuliko sisi wenyewe mara nyingine, na huwezi kuzungumza nao muda mrefu, wanazungumza juu ya Mungu wakati ule hasa.
Okay.
Na naweza kusema kama kuelewa mtindo wao wa kuabudu na nini, ndio kwetu mamisionari ni shida, sio?
Ndio.
Na kwa mfano mambo ya ndoa, kufunga ndoa na nini, mawazo yao sio ndio.
Mila zao pia.
Na vile vile mambo mengine yanaleta matatizo, lakini ni kusema kama unaweza kugundua mtindo wao wa maisha na kuabudu na kuendeleza namna hii, hapo unafaulu, hapo utafaulu.
Tukiachana mbali na changamoto ambazo umejaribu kuzielezea kidogo ndugu, je, wakati unaingia Tanzania, ilikuwa umekuja Tanzania wakati huo tayari ni padre au mtawa? Maana katika shirika tunafahamu kuna ambao ni watawa, lakini kuna ambao tayari ni watawa na ni mapadri. Wewe ulikuja Tanzania ukiwa kama nani muda huo?
Hiyo unaona kuwa mtu wa shirika
Ndio.
ni maisha ni tofauti. Maisha ni tofauti kwa sababu katika shirika lazima utunze vizuri maisha ya pamoja na ushirikiano wa pekee katika mtindo wa maisha ya kila siku. Tusali pamoja na kula pamoja, nini, na mipango, unafanya kazi pamoja. Naona inafuta zaidi kuliko kama mtu yuko bila community wa shirika. Ni tofauti kidogo, lakini maisha sio tofauti kubwa sana. Lakini katika utoto wangu toka mwanzo
Ndio.
sikufikiria mambo ya shirika, na ni wazi kwa sababu gani? Hukuona sana mambo, hukuelewa sana mambo ya maisha ya shirika. Unaona mapadri tu, unaona paroko na nini, sio mtawa, sio?
Ndio. Sio mtawa, ndio.
Sasa mtoto anafuata anachoona na kusikia, sio? Lakini baadaye mambo hayo yanabadilika kidogo, unaingia shirika na utekeleze mambo ya shirika kusudi unaendelea sawa sawa.
Ndio.
Na Katika kazi yetu kama wamisionari ilikuwa vile vile kazi moja ya kuanzisha shirika humu Tanzania, sio
Ndio.
jambo ambalo toka mwanzo haikuwepo katika mawazo yetu, lakini sasa leo tunaona tumefanya kazi ya miaka 100.
100.
Upande fulani tumefaulu vizuri, upande mwingine tumefanya mambo ambayo tungebadili baadaye labda na kusahihisha, lakini tunaona katika agizo hili la wakubwa wa shirika huko Roma kuanzisha shirika la Tanzania, tumejifunza zaidi kuishi kishirika vile vile, sio?
Ndio.
Na tunapoona sasa miaka 100 inapita, sisi tunapungua. Sasa bado katika Tanzania yote, katika wamisionari zaidi ya 200 tumebakia 8.
Oh.
Maana yake ni kifo.
Ndio.
Sasa wengine tuna zaidi ya miaka 90, wengine tunakaribia 90,
Kama wewe una miaka mingapi? Pengine wasikilizaji wamependa kujua.
92.
92. Oh, hongera sana.
Sasa kwetu lazima tuseme tunamalizika mwisho, lakini shirika la wananchi Kapuchini Tanzania wameshavuka 200, sijui kama karibu 250, na Watanzania wenyewe wameanza kwenda nje kuwa wamisionari, wengine Afrika ya Kusini, wengine wapo hata Ulaya wapo, wengine Amerika, wengine Indonesia.
Oh. Ndio. Zambia. Zambia.
Tunaona mambo yanaendelea, sisi tunamaliza shughuli na siku moja itakuwa wananchi wako peke yao, lakini mambo yanaendelea hivyo. Kama katika familia watoto wao wanakuwa, wanaoa, taifa zinaendelea, sio?
Ndio.
Na katika kanisa hivi hivi hatuoi, lakini tuna watoto wa kiroho na pango unaendelea kanisa. Kwa hiyo changamoto moja kubwa ilikuwa hii, kuanzisha shirika vile vile, na hii imeleta shughuli za pekee na hata ugumu wa namna fulani mwanzoni, kwa sababu huwezi kuchukua tu kitu hicho kama kuweka wanashirika, kuanzisha wanashirika Tanzania. Huwezi kuchukua tu kama nguo unafisha basi unavaa hii sasa.
Ndio.
Lazima kumgeuza mtu ndani, sio?
Kumtengeneza. Ni kabisa.
Na kumwelekeza maisha hayo, na huko kuna desturi zao, huko kuna sheria za kanisa na nini. Sasa kuunganisha hayo ilikuwa kazi, lakini tunafurahi kuona kwamba tuna wanashirika wa Tanzania wanaweza kufanya kazi vizuri zaidi kuliko sisi, kwa sababu wanajua watu wao, wanajua desturi, wanazoea mtindo wa maisha yao. Sisi hatukuzoea mtindo huu. Kwa hiyo hapa tunaweza kusema kutoka kwetu sisi sio hasara, kwa sababu kitu chenyewe kinaweza kujiendeleza vizuri.
Tunamshukuru Mungu kwa hatua hiyo.
Na wakati huo mnaanzisha shirika kama wamisionari Tanzania, kuna Watanzania ambao walijiunga na shirika. Je, unaweza ukawa unawakumbuka Watanzania hao ambao wapo mpaka sasa?
Wapo
Wale wa kwanza kabisa kujiunga na shirika.
wengine ni maaskofu sasa.
Ndio, kama askofu nani?
Askofu Ruwaichi wa Dar es Salaam ni mtu anayeanza shirika wakati wetu.
Oh, kwa ni moja ya kundi lile la kwanza kujiunga na shirika.
Unajua shirika haikuanzishwa toka siku ya kwanza. Shirika sasa ina miaka 60. Ilichukua muda kuanza shirika,
Oh, ndio. Oh.
nafikiri, lakini hapa miaka hapa ingekuwa lazima niangalie vitabu na nini, sijui
Ndio, ndio. Ndio.
kama ilikuwa lini, lakini wa kwanza walioingia shirika sasa ni waliofanya profesi naziri katika shirika ni miaka 60 katika hiyo 100.
Ndio.
Maana yake ilichukua miaka 40 mpaka nafika hatua hii.
Na maaskofu ni huyo tu mmoja, Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu.
Kuna mwingine Dodoma, Kinyaya.
Oh, ya askofu mkuu Kinyaiya.
Kinyaya kwanza, Kinyaya alikuwa mkubwa wa kwanza wa wananchi katika shirika letu hapa Tanzania,
Oh, ni mafanikio mazuri sana.
na baadaye amechaguliwa kuwa askofu. Na Ruwaichi ametangulia zaidi.
Ndio.
Na watu hawa ndio tunasema tulikuwa na bahati kupata vijana kama wale walijitahidi kupokea imani na kuendeleza kanisa pamoja na sisi, na sasa peke yao.
Ndio. Labda ndugu Wolfram, wakati tunaelekea kumaliza, pengine ungekuwa na neno lolote katika kuelekea jubilei hii ya miaka 100. Pengine una ushauri, una maoni kwa ndugu wa Kapuchini wa provinsi nyingine, hata pia kwa waamini ambao ni washirika pia kwa ndugu wa Kapuchini wakiwa kama ni miongoni mwa watu ambao wanalisaidia shirika. Neno lako ni lipi?
Yo, nasema neno ni hilo hilo, ni kusema mara nyingine tuna jiuliza mambo yataendeleaje, sio? Kwa mfano tunaona Ulaya mambo ya shirika inapungua sana, hakuna miito ya kuingia mashirika.
Ni kweli. Ndio.
Hata sisi katika provinsi ya Uswisi, nilipoingia mimi katika shirika miaka 70 iliyopita, shirika la Wakapuchini wa Swisi tulikuwa 800, watu 800. Leo haifiki 100 tena.
Ndio.
Nasema mambo yanapungua pungua, hapa itakuwaje? Na tunaona hapa imani bado inaishi kwa sababu watu kutoka jadi yao, kutoka kuzaliwa kwao, wana msingi mzuri ya maisha ya kiroho kwa upande wa mila na desturi zao.
Ndio.
Na hapa tunaendelea na miito bado inakuja bado vizuri, na tuna wanashirika wengi hodari sana wa kufanya kazi ya uchungaji na kuendelea kufundisha mashuleni, katika vyuo kikuu na mambo mengi tunazofanya.
Hii ndio ni kusema tunafurahi tulichoanzisha inaendelea. Kwa hiyo kama unataka kutupongeza jubilee na nini, utupongeze kama mambo yanaendelea vizuri na Mungu anafanya kazi yake.
Ndio.
Kama tunataka kusema sisi tumejenga provinsia nzuri bila kusema hii ni kazi ya Mungu, mambo ni bubu, hamna, haina nguvu.
Yanakuwa hayasemi, yanakuwa bubu.
Hewa, hewa.
Nashukuru sana.
Tuseme Mungu kafanya hivi na tunamwomba Mungu uendeleze ulichofanya.
Ndio.
Kwa hiyo hatuna wasiwasi, tunasema wewe unakuwa unapotoka ni mbali, unakoenda ni karibu. Haina maana kuhangaika. Tuhangaika nini?
Kabisa.
Mambo yanaendelea. Kwa hiyo basi tuache maneno mengi, tumwombe Mungu na tumshukuru.
Kabisa.
Jubilee hakuna maana ya kujivunia na nini, maana yake katika jubilee huzungumzi yale ulioharibu, unazungumza tu mazuri tu, lakini Mungu amevumilia na mengine. Kwa hiyo tunashukuru. Lengo moja kubwa ya jubilee ni kushukuru na kutazama mbele, mambo yanaendelea vizuri.
Asante sana. Nikushukuru sana ndugu Wolfram, lakini kabla sijawaaga watazamaji wetu, nikuombe unisaidie hili maana nisije nikakosea kulitamka jina lako kamili. Kulitamka jina lako kamili. Nisije nikakosea katika hili.
Unajua mimi nimebatizwa kwa jina Jacobo, Jacob.
Oh, Jacob.
Lakini tunapoingia shirika wakati ule mwaka 1950 nimeingia shirika, ilikuwa desturi kupata jina lingine, wakanipa hili Wolfram.
Ndio. Wolfram.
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 Ndio, okay.
Na ubini wangu ni Burkhardt, lakini kutamka mambo hayo kwa mdomo ya Kibantu vigumu sana.
Burkhardt. Nijaribu labda Wolfram.
Wengine anasema Ofulam, wengine Ofram na nini, na ndio Burkhardt hawezi kusema
Ah, hiyo ni ngumu kabisa.
katika herufi tano P U R K sita P U R K R T saba, nne ni wa konsonanti, watu hawezi kusema.
Ndio. Na kwa nini shirika lilikuwa linahitaji mbadilishe majina ambayo mnayo?
Kwa hiyo sasa mimi naita ndugu Wolfram, hii Burkhardt acha pembeni,
Ndio. Ndio nasema yani kwa nini shirika lilikuwa linawahitaji kama wewe kubadilika kutoka Jacobo kuja Wolfram? Kwa nini lilikuwa mbadilike majina?
kwa sababu unaanza maisha mapya na alama yake ni hata jina ni mpya.
Oho. Lakini mtindo huo bado unaendelea mpaka sasa?
Mtaguso Mkuu ameturuhusu kurudi kwenye jina la ubatizo, na wengi walirudi kwa sababu ni matatizo katika passport, hawawezi kubadili, wanapata majina mawili lakini haizuru, mambo yanaenda.
Ah, sawa. Ni kweli. Inakuwa tatizo. Ndio. Nikushukuru sana ndugu Wolfram Burkhardt katika haya ambayo basi umetujuza. Nawe mtazamaji wetu ambao ulikuwa unafuatilia vizuri kabisa, mimi nikwambie tu kwamba siku ya leo nimepata mengi manono kabisa. Na ukisoma ile Misali, kitabu cha Misali sura ya 20 mstari ule wa 29, unakwambia kwamba furaha ya vijana ni nguvu zao na uzuri wa mzee ni kichwa chenye mvi. Kwa hiyo leo nimepata zile busara zenye kichwa chenye mvi kuhusiana na jubilei ya miaka 100 Ya uinjilishaji na utume wa shirika la ndugu wadogo wa Francisco wa Kapuchini. Sina mengi sana, basi nikushukuru tuweze kuendelea na kujua mengine zaidi tutapoongea na wengine zaidi. Asante sana, mimi Daniel Anthony Gantu.
Haya.
Na mpenzi mtazamaji, sina mengi sana, lakini naendelea kukukumbusha hii ni miaka 100 ya jubilei hii ya ndugu wadogo wa Francisco wa Kapuchini. Hakika ni uinjilishaji na utume uliotukuka, na kama ambavyo basi umesikiliza mahojiano mbalimbali kuhusiana na wamisionari wa kwanza ambao waliingia hapa Tanzania. Na leo na bahati tena ninaye pia pembeni yangu ndugu Florian. Hilo jina la pili ningeomba Florian Branchen.
Brandchen, Brandchen. Safi.
Na nafikiri baada ya muda nitakuwa na mimi kidogo Mswizi Branchen.
Hayo
Basi ndugu, nikukaribishe, walau watizamaji wanatamani wafahamu jina lako kamili, ukijitambulisha mwenyewe, walau pia ulizaliwa mwaka gani na ni lini ambapo ulianza sasa kupata matamanio ya kujiunga na shirika. Karibu.
Mimi kuzaliwa mimi katika mkoa wa Wallis ni mlimani huko.
Ndio.
Kama uliwahi kusikia labda milima mirefu ile katika nchi ya Uswisi, ndiyo mimi nilizaliwa huko Matterhorn.
Ndio.
Shule ya sekondari nilifanya huko, tunaona mlima kule mbele.
Ndio.
Haya, ila sisi tulikuwa katika kijiji ni wakulima na wafugaji, lakini wakati ule zaidi tuliangalia pia ufugaji, lakini kidogo tu mambo yamebadilika kabisa.
Ndio.
Siku hizi hamna tena ng'ombe katika maeneo yetu, na zamani ilikuwa kila mmoja ana kila nyumba na ng'ombe wawili au watatu, hata sisi.
Ndio.
Kwa hiyo
Walau kule Maua siku hizi bado wapo. Mchagani kule.
ndio mimi nilikaa baadaye sehemu ya Mbulu.
Mbulu. Na ilikuwa ni mwaka gani unaingia Tanzania mpaka ukafika Mbulu?
Mimi niliingia mpaka 65, nilikaa kidogo Luhumbero muda mfupi tu, na baadaye nilikwenda Kipalapala kwa kujifunza lugha nusu mwaka. Kutoka pale nilipelekwa Mahenge, jimbo la Mahenge, Mpanga kule nyuma.
Jimbo la Mahenge. Ndio.
Hata Wolfram alikuwa pia pale
Alikuwa kama paroko.
msaidizi.
Alikuwa msaidizi. Paroko alikuwa huko Lombero, Mahenge. Ndio.
Nilikaa pale miaka miwili, nilikwenda outstation. Wakati ule tuna vyombo vya usafiri, ni baiskeli au miguu.
Au miguu. Na nafikiri sijui kama ulikuwepo kipindi hicho, tulikuwa tukiwasikia Wakapuchini watembea peku. Hivi ilikuwa ni kweli?
Ni
Wakapuchini watembea peku, wanaotembea bila viatu, ilikuwa ni kweli au ilikuwaje?
hii ilikuwa labda mjini, lakini sio porini huko.
Sio porini, lakini ni kweli walikuwa wanatembea bila viatu kipindi hicho Wakapuchini.
Ya, hii Italy zaidi, Uswisi sisi nchi ya baridi. Hata Francisco aliona inatakiwa kuwa na viatu sawasawa, na ukifika kama nchi ya Mahenge huko porini kuna nyoka,
Kuna nyoka, kuna wadudu.
wadudu mbalimbali,
Na Wapogoro wenyewe wakwambia kuna wale wanaita nini, matekenya, funza.
funza.
Wanaita matekenya. Kwa hiyo kutembea bila viatu ingekuwa sio rahisi.
Nilifikiri viatu inakinga, lakini wapi.
Kwa ulishawahi kupata hao matekenya funza?
Oh, sana.
Oh.
Lakini zaidi nilipokuwa safarini zile, tulikuwa na outstation moja karibu na sehemu ya Iringa huko.
Mm. Ndio.
Siku moja na nusu kutembea tu. Hamna, wakati ule hakuna treni. Treni baadaye ndio ilipita sehemu ile.
Mm.
Siku hizi kuna Tazara.
Ndio.
Ilikuwa safari ya siku 10 hivi, na pale ilikufika kwenye shule za bush na kula na pale pale ugali na maharage.
Ndio.
Ikiwa bahati mzuri mara moja alipata labda kuku, lakini zaidi kule nikuishi kienyeji kama wenyeji.
Mm.
Nilifika mpaka Mdabula huko Iringa waliko ya
Ndio. Mm. Mm.
ile mara hii kuwa safari ya mara moja kwa mwaka. Nilibatiza kama watoto 100 njiani huko na
Wakati unaenda katika umisionari wako.
nilisema sasa itakuwaje baadaye?
Mm.
Alisema haisi, kuna sisi Mpanga tulikuwa na extended primary school, kwa hiyo waliweza kufunza pale na kufundishwa zaidi kule.
Ndio.
Ila sasa ilikuja mabadiliko katika mambo ya elimu. Nyerere alipoweka sasa shule zote ziwe ya taifa.
Ndio.
Toka pale nilikuwa paroko sasa mahali fulani, parokia ndogo tu, Kilolero.
Ndio.
Natoka pale nilifika Biro
Ndio.
na Ngohoranga. Natoka pale nilipelekwa Kasita.
Kasita Seminary.
Kasita pana Utawani.
Mm. Ah.
Nilikuwa mlezi wa vijana.
Oh, sawa.
Hata Askofu Ruwaichi alikuwa mwanafunzi wangu.
Oh, ulimpokea wewe Askofu Ruwaichi wakati anakuja ndo anaomba kuwa kujiunga na shirika au alikuja come and see?
Nilipokea mimi.
Kuna ile wanasema come and see, walikuja kuangalia tu na kuondoka au ndo walikuja kujiunga rasmi na shirika?
Alikuja kuangalia nadhani, lakini alisha soma huko Kipalapala
Ah. Mm.
teolojia. Ya. Natoka pale nilikaa miaka 5, nilipelekwa Kipatimo. Kipatimo Kilwa huko.
Na ulionaje mwenendo wake wakati wewe unampokea kama mlezi ambaye sasa wakati unampokea Askofu Mkuu Ruwaichi kama wewe ulikuwa ni mlezi na ndio ulikuwa unampokea kama kijana anaingia kwako, ulimwonaje mwenendo wake kipindi hicho?
Kama vijana wengine walivyo, walikuwa na juhudi na bidii ya kusoma na kuona kidogo ugumu wa maisha pia.
Mm. Mm.
Ya. Nilikutana naye tena baadaye. Mimi toka Kipatimo nilikuwa nashika zamu kidogo hapa. Nilikuwa miaka 2 nilikuwa hapa Dar es Salaam. Nusu mwaka likizo ya Msimbazi Center, mkurugenzi alikwenda likizo, na nusu mwaka nilikuwa Pugu,
Mm. Ndio.
na nusu mwaka nilikuwa sehemu nyingine kule Mbulu.
Ndio.
Basi baadaye nilipelekwa sasa kama misionari na jimbo la Mbulu, na pale nilikaa miaka 21. Mahali ambapo ni kweli niliona sasa kazi ya umisionari nianza chini kabisa, hamna chochote pale.
Mm.
Baadaye polepole mambo yamebadilika. Shida ilikuwa mwanzoni vile vile, huna vyombo ya usafiri na taa, umeme hamna.
Mm.
Nilikuwa nimepata baadaye umeme wa jua,
Ndio.
lakini mwanzoni ilikuwa chemli tu. Ukitaka jioni kuandika barua mpaka upange vitabu na uweze kuona umeandika nini.
Ndio.
Na wakati ule hata posta na nini, simu ilikuwa hamna. Nilikuwa Karatu, ilikuwa na simu Karatu toka kilomita 20.
Ilibidi utoke kilomita zote hizo kutafuta mawasiliano.
Lakini hata pale ilikuwa shida bana, fanya hivi tu chomeka na nini.
Mm.
Kupata habari za nyumbani ilikuwa magazeti baada ya wiki, baada ya mwezi hata gazeti moja. Basi toka pale nilipokaa sasa Mbulu miaka 2 baadaye Baba Askofu alikuwa mzee, ndiye amejiuzulu, na walitaka nishike zamu.
Ndio.
Jenga nyumba na dispensary, watu walitaka vile vile dispensary, wameshajiandaa kidogo, na mwenyekiti alikuwa mtu wa ambaye maona mbali mbali kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo kijiji imesaidia. Na dispensary siku hizi ni health center, wana waganga nadhani watano wako pale.
Oh, imeshakuwa kubwa sasa.
Ya.
Na
Na pale pia ilikuwa shule ya msingi, kupata nafasi kuongea nao na kufundisha dini pale. Na ya kazi ya kujenga nilihusika. Nilipata msaada kutoka parokia moja ya nyumbani, walisaidia kidogo, na mimi nilijifunza. Sikujua namna ya kujenga nyumba, lakini polepole nilikuja mtu Mjerumani moja ambaye alikuja kwa ajili ya kutengeneza mradi wa maji. Maji ilikuwa shida sana, ndio jimbo limehusika. Misereor ile ya Ulaya imesaidia, na huyo Paul Klein Aidam ndio alikaa, walifikiri labda miaka 3, kumbe miaka 7 mpaka amemaliza mradi wa maji kilomita 30 na zaidi toka msituni huko mlimani.
Mm.
Hata ende mradi yake nilikuwa sasa mahali pa kutengeneza mambo na nini, mambo yote ya mradi wa maji ilikuwa pale kwetu. Kwa hiyo tulihitaji kujenga pia workshop, na upande mwingine tulikuwa na seremala. Kwa hiyo mambo yote tulitengeneza wenyewe pale. Miaka 7 watu walishangaa, lakini ilikuwa mradi toka mlimani kule, mlima ule naonekana toka Mbulu, na naonekana pia toka upande wa Rhotia.
Mm.
Basi kwa hiyo yule alikuwa Amenifundisha na mengine tunajifunza polepole kujenga namna, kupima nyumba namna gani. Kujifunza.
Hongera sana kwa utume huu ambao uliufanya kwa kipindi hicho.
Ya.
Na wakati mnakuja Tanzania wa misionari kwa ajili ya kuanzisha shirika hili la Wakapuchini, pengine wapi ilikuwa ni center, sehemu ambayo pengine mkifika ndio mnafika kwanza, au tayari mlikuwa mmeshaweka miundombinu ya kuweza kufika Tanzania?
Centre ilikuwa hapa Dar es Salaam na
Sehemu gani ya Dar es Salaam? Sehemu gani ya Dar es Salaam?
St. Joseph.
St. Joseph.
Yeah.
Oh. Kwa kanisa kuu ilikuwa ndio sehemu ya Wakapuchini kwanza kufika, na ilikuwa ni eneo la Wakapuchini pia.
Ilikuwa Wabenediktini, sio Wajerumani walifukuzwa. Kwa hiyo sisi hapa Msimbazi ilikuwa sehemu ya farm.
Ilikuwa ni sehemu ya farm.
Farm. Walikuwa wanafuga ng'ombe, punda na ngamia.
Ndio.
Kwa hiyo hapa ilikuwa shamba.
Ah. Kwa popote palikuwa ni eneo la shamba.
Shamba tu.
Kwa hiyo mkaanza kufanya michakato ya kuweza kupata maeneo sasa ya kuweza kukaa.
Maeneo yalipatikana, lakini maeneo ya kanisa.
Na kwa hapa Dar es Salaam tayari kwa sasa hivi labda tukiongelea, unaweza ukawa na kumbukumbu ni maeneo gani ambayo mliweza kuyapata mkatengeneza sasa hizi nyumba kwa ajili ya Wakapuchini kwa hapa Dar es Salaam?
Mkubwa wetu mmoja alijenga nyumba hapa. Kwa hiyo ikiwa makuja Dar es Salaam pengine kwa likizo kidogo au matibabu. Kwa hiyo tulikuwa senti moja hapa Msimbazi.
Ndio. Na sehemu nyingine au ilikuwa ni Msimbazi peke yake?
Mimi ni Msimbazi peke yangu,
Ah.
sikuwa na uhusiano zaidi. Zaidi ilikuwa Mbulu nilipokaa miaka 21 kuanzia parokia mpaka nimeikabidhi.
Oh.
Walikuwepo watu mbalimbali wa Katoliki. Jumla katika maeneo yalikuwa labda 1000, na nilipoondoka ilikuwa 6,000 hivi.
Oh, ni parokia gani huko Mbulu?
Enda Marariek. Jina gumu pia.
Ni ngumu pia.
Enda
Enda Marariek.
Marariek.
Marariek. Oh.
Marariek ni kilugha chui.
Ni Kilugha. Maana yake chui.
Chui. Enda Marariek. Mahali ambapo zamani ilipatikana maji na mashamba na chui bado yalikuwepo pale. Wao si wafugaji.
Ndio.
Basi nilijenga pale ile parokia na kama nilivyosema ndio maaskofu wa kwanza ilikuwa sasa Ruwaichi.
Ah.
Alikuja sasa amerudi amepata uaskofu, mimi nilimkabidhi kwa miaka 2, nilishika madaraka tu.
Ah, ukamkabidhi jimbo.
Mambo ya lazima.
Kwa kule Mbulu ulikuwa kipindi hicho kabla hajapata askofu, wewe ndio ulikuwa nani mchunga nani mshika?
Alikuwa na askofu tayari lakini amestaafu.
Palikuwa na askofu tayari. Alikuwa amestaafu. Kwa hiyo wewe ulikuwa unafanya kazi kama nani wakati huo?
Kama
Msimamizi wa kitume ndani ya jimbo.
msimamizi wa jimbo.
Oh. Na alipokuja Askofu Mkuu Ruwaichi?
Ruwaichi ndiye alipata cheo pale. Askofu wa kwanza wa pale alipata daraja ya uaskofu Mbulu.
Oh.
Yule askofu mstaafu Hando alikuwa ameshajenga kanisa kubwa, na ilikuwa sasa nishughulike ni kumaliza ile jengo pamoja na mapadre wazalendo wa pale.
Kwa kumbe ni historia kidogo kwa sababu ni historia kwa sababu Askofu Mkuu Ruwaichi unamzungumzia kwanza ulimpokea kama mwanafunzi kwako.
Kama wanafunzi Mkapuchini.
Alikuja kama mwanafunzi ukiwa ni wewe ni mlezi. Na safari sasa anakuja tena kwako akupokee tena wewe kijiti cha utume na yeye kuwa askofu wa jimbo. Kwako wewe ulilionaje hali hii?
Safi. Yeye alijua Kijerumani na mimi najua lugha pia Kijerumani. Kwa hiyo tuliweza kuongea vizuri tu, na kama ilivyo ameniheshimu kama mzee.
Oh. Ni kweli, ni jambo zuri hasa vijana tunapokuwa tunawaheshimu wazee.
Sasa toka pale miaka 21 walisema mbona huyo ni desturi ya kwetu miaka 3 au 6 unahama. Sasa miaka 21 sikuhama, lakini ni sehemu mbalimbali nilipokaa. Sasa toka pale Mbulu au tuseme Endamarariek, nilipelekwa hapa hapa Msimbazi.
Msimbazi.
Hapa ishakuwa wamejenga tayari nini nyumba ya utawa. Mimi nilikuwa guardian, sema mkubwa wa nyumba kwa miaka 6, na toka pale nilipelekwa hapa hapa Msimbazi parokia. Nilikuwa msaidizi wa parokia ya Msimbazi.
Oh.
Sasa parokia ya Msimbazi imekuwa na mimi nimezeeka, na bahati mbaya siku moja mimi kwenye nyumba ile ya parokia kuna ngazi, nikakosa sijui hatua moja walau nimeanguka, nimelala chini, sikuweza kuamka wala sikusimama tena.
Oh.
Nilikuwa imepasuka hii, amenipeleka hospitalini. Basi ndio maana nililetwa hapa kwenye nyumba yetu ya wazee na
Oh.
walemavu.
Kwa maana hiyo ulipopelekwa hospitalini sasa matibabu yake yalikuwaje? Na je, mguu ulipopelekwa hospitali matibabu yalikuwaje? Walifanikiwa kushughulikia tatizo ulilokuwa nalo? Angali umeenda hospitali, walifanikiwa kushughulikia tatizo uliokuwa nalo?
Kupelekwa hospitali Muhimbili, mpelekwa x-ray, unaona ya kwamba mfupa umepasuka.
Ndio.
Kwa hiyo wamenilaza pale na kufanya, baada ya siku chache walifanya operation na baadaye nikapelekwa hapa. Sasa ilikuja corona, kwa hiyo hata mazoezi na nini ilikuwa shida. Mpaka sasa najifunza kutembea.
Oh. Pole sana ndugu. Pole sana na Mungu akutie nguvu zaidi na zaidi.
Haya.
Tunawaangalia wamisionari, tukiangalia historia nyuma kidogo inatuonyesha wamisionari kadiri walivyokuwa wanaingia nchini Tanzania walijitahidi sana kujikita kwenye kuinjilisha, lakini bila kusahau huduma za kijamii kama elimu pamoja na masuala ya afya. Kwa upande wa shirika la Wakapuchini ilikuwaje?
Vile vile education.
Yani
Mimi pamoja na wanakijiji pale nimeanzisha sekondari. Wakati ule kidogo tu hata form 1 na 2 tulitaka, baadaye ameendelea form 3 mpaka siku hizi ni high school, wanafunzi 800.
Oh,
Wakati fulani mimi nilipokuwa likizo, alikuja makamu wa rais wa Tanzania. Sasa walisema lazima tuweke jina, walitafuta waliweka jina langu
mwaka gani ilikuwa? Lipi, hii la Florian au lile la mwisho lile?
Florian Secondary School, iko katika orodha ya serikali.
Ah, leka Florian. Oh.
Ilikuwa ni mwaka gani? Ni rais yupi ambaye alikuwa madarakani kipindi hicho? Ni rais yupi alikuwa madarakani ambaye alikuwa anaongoza nchi? Alikuwa ni rais gani?
Wakati ilikuwa Mwinyi.
Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi.
Nyerere ameshapita.
Nafikiri ni miaka ya 80 hiyo.
Ilikuwa elfu ya shule rasmi kufunguliwa nadhani ilikuwa 2002.
Sawa.
Iliendelea endelea ya.
Na tukiachana na huduma hizi za kijamii ambazo pia wamisionari wamekuwa wakizitoa, je, ni changamoto zipi ambazo pengine unaweza kuzungumzia, magumu ambao pengine uliyaona katika utume huu wakati unaingia Tanzania?
Ugumu ulikuwa labda kama nilivyosema, kutokuwa na vifaa vya baiskeli, ya licha ya baiskeli, na zaidi kutokuwa na taa, chemli tu ugumu. Maana yake ilikuwa maandalizi vile vile ya kusoma na kuandika barua. Basi ilikuwa kidogo ngumu, lakini ile kipindi cha kuwa misionari pale kweli mambo mengi yamekuja kwangu, na mimi nilijaribu kuwa na uhusiano mzuri na watu. Kwa hiyo hata leo ukienda Karatu utauliza jina la Padre Florian, wanamkumbuka, wanakumbuka yeah, wengine.
Padre Florian, wanakukumbuka.
Lakini kwa jumla pale nilipata nafasi nzuri kuwa misionari, unashughulika na mambo yule mbalimbali ya fundisho, madini na mambo ya maisha. Watu waliofanya kazi kwangu niliongoza labda kuweka akiba kidogo na kuwatafuta msaada kwa ajili ya kujenga nyumba zao. Kwa hiyo mambo na mradi wa maji ulipokuja, mambo mengi yamebadilika. Kwa hiyo ndio maana wanakumbuka labda jina langu.
Basi tunaelekea kwenye adhimisho la miaka 100 ya uinjilishaji au utume wa shirika la Wakapuchini ndani ya kanisa la Tanzania. Neno lako, ushauri wako ni upi hasa?
Mimi nimezeeka.
Ndio. Wazee ndio wanatupa busara. Wazee ndio wanatupa busara na maneno mazuri.
Nafurahi ya kwamba tuna vijana walio wanaopokea na waliokuwa nao waliokuja katika parokia, na pia kuna wengine toka parokia nilipoanzisha, kuna mapadri watatu na masista sijui wangapi, 20 na unajua elimu ya akina mama ilikuwa kidogo imewekwa nyuma, lakini sasa sekondari walipata nafasi hata katika vijiji. Tulikuwa na shule ya chekechea, yani stage ya chini kabisa, ilikuwa na 25 sehemu mbali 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 na shule ya msingi, waweze kupata kujifunza kidogo. Hii ndio imesaidia elimu ya watu.
Na pengine umezungumzia wakina mama kwa upande wao kuwa elimu kuwa chini. Umezungumzia kuhusu upande wa wanawake kwamba elimu kidogo ilikuwa chini. Je, Nyinyi kama shirika mlifanikiwa kuanzisha utawa wa kike wa shirika la Wakapuchini wakati mnaingia?
Mahenge nilikuwa nimeshughulika na vile vile wasichana wanaotaka labda kujiunga na utawa
Ndio.
wapo katika shirika, lakini wachache. Na sehemu ya Mbulu nimeweza kuwaongoza sehemu mbalimbali, walikuwa bado hakuna shirika, lakini askofu aliyetangulia aliweka utawa shirika lenyewe ya jimbo.
Ndio.
Kwa hiyo wengine aliwapeleka Mahenge, wengine Maua, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ndio waliweza kueneza mambo ya imani katika shughuli zao, na ile nasema sekondari ndio imewasaidia sasa, iko pale. Na sekondari hii ilikuwa ni ya serikali.
Nikushukuru sana ndugu kwa hayo machache ambayo tumeweza kuyajua kuhusiana na utume wako ndani ya shirika, lakini pia hata utume wa shirika kwa kipindi ambacho kimeingia hapa Tanzania. Nafikiri ni fahari kwa miaka 100 ya utume, sio kidogo.
Nikumshukuru Mungu.
Vipi wewe unaona bado shirika linaweza likaendelea?
Ana yote viongozi wote na wanahusiana bado na nchi mbalimbali ya Uswisi, lakini pengine pia Italia walikuwa wana viongozi wamishonari toka sehemu ya mbalimbali walikuja pia Tanzania hapa kwetu. Mimi nimejiunga na shirika hili hapa Tanzania. Mimi ni mwanashirika wa jimbo la Tanzania, sio ya Uswisi tena.
Na hiyo wewe huoni tatizo kuwa mbali na ulikozaliwa?
Maisha yamekwenda. Mimi namshukuru Mungu kwa kuniongoza katika maisha.
Nashukuru sana ndugu Florian kwa kuweza kuungana nasi na kutujuza hayo machache. Lakini mpenzi mtazamaji ambaye ulikuwa unatufuatilia hapa, basi hii ni miaka 100 ya utume na uinjilishaji wa shirika la ndugu wadogo wa Francisco wa Kapuchini hapa Tanzania. Ni mengi tumeweza kuyasikia, lakini leo imekuwa ni furaha nikiwa kijana mdogo, basi nimeweza kupata busara za wazee wale ambao walikuwa tukiwasikia tu kwenye historia, wamisionari. Pengine tunaweza kujiuliza wamisionari ni watu wa aina gani? Wengine tulikuwa na majibu tukisema pengine ni wazungu wenye rangi nyeupe, lakini kumbe haikuwa hivyo na haikumaanisha hivyo. Na sasa nikwambie tu ya kwamba wamisionari ni mimi na wewe, wamisionari ni wewe na yule, na kwa pamoja tuendelee kuinjilisha. Hii ni Jugo Media, nami ni Daniel Anton Lingwentu, na kusalimu na kutakia utume mwema na utume uendelee.
Amani na salama. Karibuni sana katika nyumba ya ndugu wa Francisco wa Kapuchini hapa Tanzania. Hii inaitwa nyumba ya San Damiano. Hapa ndo makao makuu ya shirika la ndugu wa Francisco wa Kapuchini. Kwa namna ya pekee tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya ndugu tunapofanya kumbukizi ya miaka 100 ya uwepo wa ndugu wa Kapuchini hapa Tanzania. Tangu mwaka 1921 ndugu wa kwanza walivyofika hapa Tanzania kwa ajili ya utume. Kwa namna ya pekee tuna shrine ya Mtakatifu Pio. Hii imejengwa maalum kabisa Kwa ajili ya kumbukizi ya ndugu wa Kapuchini hapa Tanzania miaka 100. Mtakatifu Pio kuna sanamu yake hapo kama inavyoonekana, inaonyesha akiwa anaungamisha, kwa sababu yeye alitumia muda mwingi katika maisha yake kukaa na kuungamisha, na alikuwa ana vipaji mbalimbali kama kipaji cha bilocation, yani kuonekana sehemu mbili kwa wakati mmoja au sehemu nyingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tumeweka mfano wa sanamu ya Mtakatifu Pio hapo kuonesha namna ya pekee tunavyomshukuru Mungu kwa zawadi ya ndugu katika utume wao hapa Tanzania tunapofanya jubilei ya miaka 100. Hapa kuna kanisa hili ambayo ndio shrine hiyo. Shrine hiyo imejengwa, kutakuwa na ni kituo cha hija. Kitu cha kwanza itakuwa ni kituo cha hija, kutakuwa na muda wa kuabudu masaa 24, kutakuwa na nafasi za maungamo masaa 24. Kwa hiyo hii inatusaidia kwamba tuendelee kutoa huduma kwa watu, kuendelea kuwapatanisha wanadamu na muumba wao, kuwaweka binadamu karibu zaidi na Mungu. Kituo hichi cha hija kitatabarukiwa tarehe 13 siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tunawakaribisha wale wote ambao watapenda kujipatanisha na Mungu, kupenda kuwa karibu na Mungu katika matukio kama haya. Sambamba na hii, tumejenga hosteli kwa ajili ya wale ambao watakuwa wanapata na wanapenda kuja kusali na sisi, watakuwa wanapenda kupata huduma katika kanisa hili, katika shrine hii, wataweza kupata malazi hapo, watapata malazi, wanaweza wakapumzika hapo. Pia kwa wale wengine ambao watakuwa wanapenda kuja kupata tu malazi hapa kwa ajili ya kupenda kutulia na vitu kama hivyo. Sasa tuangalie mazingira kidogo. Tuangalie mazingira kidogo. Sasa nataka tufike katika vituo vya njia ya msalaba ili okay. Hii jengo hili ni nyumba hapa tunaita Old San Damiano. Ndugu walivyokuwa wanaishi hapa kabla haijawa provincia, kwa sababu kuna ngazi mbalimbali katika shirika, kuna level mbalimbali katika shirika. Sasa sisi ni provincia. Kabla ya hapo tulikuwa vice provincia. Kwa hiyo sasa hii nyumba ndo zamani ilikuwa makao makuu hapa kabla ya kuhamia katika nyumba nyingine ambayo tutaweza kwenda kuiona huko baadaye. Lakini hili jengo tunaliita Old San Damiano, kwa maana hiyo ndugu zamani waliishi hapa walivyo katika hatua za kuendelea kufanya utume hapa Tanzania, waliishi hapa. Kabla ya hapa, lakini nyumba ya kwanza hapa walivyofika, kuna nyumba hapa. Unajua sisi ndugu wa Kapuchini ni fukara. Sasa kuna ndugu walitupatia nyumba hiyo, tunaita farm house. Hiyo ndo nyumba kongwe kwa mazingira ya hapa. Hii ndo nyumba kongwe zaidi. Hata ukiangalia ina nyufa, sema kidogo tumeweza kupakapaka rangi kidogo, tumeikarabati kidogo. Kwa hiyo unaweza ukajionea mwenyewe. Hilo ndio jengo kongwe kuliko yote, hilo hapo. Kwa hiyo tumeliweka katikati, liko katikati. Upande wake wa kushoto iko hiyo hosteli, upande wake wa kulia iko shrine. Sasa tuelekee kwenye vituo vya njia ya msalaba. Unaweza ukaona mazingira mazuri ya kutafakari ukija hapa kwa ajili ya hija, ukija kwa ajili ya sala zako binafsi.
Unaweza ukapata wakati mzuri sana wa kutafakari kama unavyojionea mwenyewe mazingira yalivyo, ingawaje tunaendelea kukimbizana kidogo ili kufanikisha shughuli nzima ya jubilei. Kwa hiyo sasa njia ya msalaba, vituo vinaanzia hapa mbele. Vituo vya njia ya msalaba vinaanzia hapa mbele kama unavyoona, na ndugu hapa bado wanafanya fanya kazi kidogo, wanaendelea kupaandaa kwa ajili ya ndugu watakao kuja kusali. Vituo vya njia ya msalaba vinaanzia hapa kama tunavyoona kituo cha kwanza hapo, Yesu akiwa anahukumiwa na Pilato. Alafu tunaweza tukazunguka, vituo vyote viko hapo, vituo 13. Kituo cha 14 wanakimalizia pale kukijenga, bado hakijakaa sawa. Kwa hiyo njia ya msalaba ndo hii, unashuka, unashuka, alafu kituo cha mwisho kwa kweli kiko juu, kuonesha kwamba kweli unarudi Kalvari. Kituo cha mwisho kiko juu ambacho kinaendelea kujengwa pale, hakijakamilika. Kwa hiyo njia ya msalaba ndo hii, kama unavyoona mazingira hadi kule, unaweza ukazunguka vizuri, na hii inakusaidia katika tafakari zako na kujipatanisha karibu zaidi na Mungu. Kuna sehemu za kukaa hapa, mtu unaweza ukaja hapa ukawa unasali, umepumzika kwenye hilo benchi. Basi tunaendelea kupaandaa hivyo hivyo. Aje tunakimbizana na muda kidogo, tuko ukingoni, lakini basi kadiri siku zinavyoenda mambo yatakuwa vizuri. Mazingira kama haya, vituo vya njia ya msalaba ndo hivi. Kwa hiyo mtu unaweza ukapata wakati mzuri wa kusali, kutafakari, kujipatanisha na Mungu, kujiweka karibu na Mungu zaidi.
Hatukuongea chochote wakati tunatembea, hata sehemu
Huku zamani huku tulikuwa ili eneo lote lilikuwa ni kama ni bustani. Tulikuwa tunalima huko. Kulikuwa na baadhi ya mifugo hapo kidogo, basi tulikuwa tunawalisha lisha humu. Kulikuwa na sehemu kwa ajili ya mifugo. Na basi tunaendelea. Eneo la huku juu sasa limechukuliwa kwa ajili, limetengwa kwa ajili ya matumizi hayo ya shrine. Lakini ukitizama upande wa huko pia kuna vituo vinaendelea kujengwa au sehemu ambazo mtu anaweza akakaa na kutafakari. Mazingira yatakuwa tu vizuri, tunaendelea kupambana kidogo. Mazingira yatakuwa vizuri na naamini yatakuwa rafiki kwa mtu kutafakari. Sasa huu ni muonekano wa nyuma ya Old San Damiano. Kama nilivyokuwa nimesema kwamba haya ndo zamani yalikuwa makao makuu ya shirika, na huu ni upande wa kushoto. Huu ni upande wa kushoto wa shrine. Sasa ningeomba tuende tutizame upande wa mbele wa hii Old San Damiano. Ni old lakini tumefanyia ukarabati kidogo kwa sababu tukio ni kubwa. Sio kasema old alafu inaonekana mpya. Ni ukarabati tu kwa sababu ya shughuli nzima ya jubilei. Kwa hiyo tutizame muonekano wa mbele wa jengo hili.
Kwa hiyo shughuli za jubilei zinaendelea, na kama unavyoona wanaendelea kupakarabati upande wa mbele wa Old San Damiano. Hii ndo Old San Damiano sasa, huu ndo muonekano wake wa mbele. Kwa hiyo sasa tunaweza tukafika kuona New San Damiano. Hii ni old, sasa tuende kwenye New San Damiano. Tunaendelea kuona mazingira yalivyo rafiki kwa ajili ya tafakari, kwa ajili ya kujipatanisha na Mungu, kwa ajili ya kujiweka karibu zaidi na Mungu. Mazingira rafiki kabisa kwa sala. Kwa hiyo shrine kama inavyoonekana ndio. Na hii hapo mbele yetu, hiyo ndio New San Damiano. Hilo ndio jengo la jipya la San Damiano. Lililoko mbele yetu ndio jengo jipya la San Damiano. Kule ndo Old San Damiano, huku ni New San Damiano. Na huku ndo sasa makao makuu mapya ya shirika. Nasema mapya ukitoka kule old sasa ni new. Ndio. Na hapo ni nyumba kwa ajili ya atakayekuwa anahudumia shrine, atakuwa anaishi hapa. Hilo ndo jengo lake, hiyo ndo nyumba yake, atakuwa anaishi hapo. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kwa yeye kufika karibu na shrine, ni rahisi zaidi yeye kuhudumia shrine kwa sababu anakuwa karibu tu bila vikwazo vyovyote.